Sisi WAWATA ambao ni waganga wa tiba asili tumeguswa sana na huu msiba mzito tulionao wa Mheshimiwa Dr. Joseph John Pombe Magufuli. Kwanza katika kumfahamu Rais Magufuli katika wakati wa uhai wake, Mheshimiwa Rais kwa maombolezo haya kila mtu anaomboleza kwa namna alivyokuwa anamfahamu, kwa sababu ukizingatia hata juzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu aliongea kwamba yeye alikuwa ni mtu wa matani, wakati mwingine anaweza kukupigia simu, kwa maana ni ufahamu wanafahamiana kwenye kiutendaji, lakini pia jamii nao wanafahamu. Kuna wengine wanafahamu Magufuli mpaka ameanza urais mpaka saizi hawajaonana naye, lakini wapo kwenye maombolezo, wanasikitika sana sana na wanalia sana. Kwa nini? Kwa sababu yale matendo aliyokuwa anafanya, zile kazi alizokuwa anazifanya za jamii ziliwalenga mpaka wananchi wa maporini kabisa. Kifo cha Mheshimiwa Rais kinasikitisha sana. Ninakumbuka miaka ya nyuma, mimi mwenyewe wakati hayati Nyerere alipokuwa amefariki, mimi nilifikiri kwamba amekufa Nyerere na kuja Nyerere. Kumbe Nyerere ni jina, ila cheo ni rais. Sasa wapo wengi hapa kwa Rais Magufuli, yani walijua Magufuli, yani namna hata kutafsirika, yani alikuwa ni mtu ambaye aliingia sana kwenye nyoyo za watu. Kwa ndio maana huu msiba umekuwa ni mzito sana. Kwa sisi kama UWAWATA tumeguswa mno kwa upande wetu, hasa kwenye upande wa tiba asili. Tiba asili kipindi cha nyuma ilikuwepo. Tiba asili ipo kwenye sheria namba 25 mwaka 2002, lakini ilikuwa kama iko chini chini sana. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais alipokuwa kwenye wakati wake alipita nyanja zote ikiwepo na ya kwetu ya tiba asili. Sasa alipokuwa hasa kwenye upande hili wa tatizo la ugonjwa wa Corona, ni rais wa ajabu, kwa sababu alipokuwa ametangaza kwamba watu wajifukize, watumie dawa za asili, mabeberu waliweza kutoa kauli zao huko kupinga hayo maneno, lakini yeye akasimamia kwenye tiba asili hadi kutoka kwa uhai wake, wala hajatikiswa wala kudanganywa wala kurubuniwa. Sisi WAWATA tunaamini wale waliokuwa wanapinga jitihada za Mheshimiwa Rais kwa umauti huu uliomkuta wamepatwa na aibu kubwa sana. Kwa sababu gani? Ukizingatia kwamba hata nchi jirani, mimi sijawahi kuona kwamba nchi zote za Afrika nimeona bendera zinashushwa nusu mlingoti, wanaomboleza kifo cha rais. Huyu mtu alikuwa ni rais wa Tanzania huku, lakini nusu mlingoti unakuwa huko Uganda, huko Rwanda na nchi zingine. Kwa nini? Ni namna moja nyingine kwamba yeye si kwa Tanzania tu, bali alikubalika Tanzania hii, Afrika na dunia kwa ujumla. Ni wachache tu ambao walikuwa hawajui umuhimu wake. Lakini katika upande walioathirika, si Tanzania tumeathirika zaidi na huu msiba, kwa sababu maendeleo aliyokuwa anayaleta ni ya manufaa kwetu sisi. Mkizingatia sasa hivi hapa tuko uchumi wa kati, ni kitu ambacho hakijawahi kutokea. Miradi mbalimbali ambayo kwamba aliyokuwa ameiendeleza na alitegemea kutimiza ndoto yake. Japo tunamuomba rais wa sasa hivi, inawezekana kwamba afate ule utaratibu, maana kama ni njia tayari alishaanza, kama ni miradi kwamba standard gauge bajeti yake ni hii, kama kuna mradi huu hapa labda ada za shule alishasema kwamba watu ambao wanasoma shule alishatoa ada. Sasa bajeti hiyo ina maana kwamba ipo. Kwa hiyo tunaamini kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu ni lazima atafata ule utaratibu ambao waliokuwa anauendeleza Mheshimiwa Rais. Lakini ndugu zanguni, katika utendaji wake hakika jamii, yani kwenye jamii aligusa nyanja zote zote kabisa. Sisi tunakumbuka hotuba ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2021 bungeni alipokuwa anahutubia bunge. Hotuba zote nyanja zote aligusa, lakini akagusa na kwetu kwenye tiba asili. Akatoa kipaumbele kuwe na maduka ya tiba asili, na tiba asili akasema iendelezwe na bajeti na ile bajeti iongezwe kwenye kile kitengo ambacho kama kinasomea tiba asili. Kwa hiyo sisi kama waganga wa tiba asili tumegusana na huu msiba tena sana, kwa sababu tunamuomba sana rais wa sasa hivi Samia Suluhu, tunamuomba sana Kwamba na sisi kitengo cha tiba asili asikiangusha, yani jinsi alivyokuwa amekusudia Mheshimiwa Rais hadi ndoto yake itimie kwamba tiba asili iwe kiwango gani, basi nawe ni hivyo hivyo. Itakuwa ni jambo jema, kwa sababu kwa nyuma tulipuuzwa sana, tulifanywa hivi. Kwa hiyo tunategemea kwamba rais ajaye, tunamwamini atatusimamia, tutafuata taratibu zote. Wakati wa uhai wake sisi waganga wa tiba asili ameweka mfumo wa waganga wa tiba asili kusoma. Waganga wa tiba asili asilimia kubwa hawajasoma. Lakini sasa hivi tunasoma pale DHS Mirembe angalau level 1, lakini nakuja bali level 2 na level zingine zinaendelea. Sasa huo ni mpango wa serikali ya kipindi wakati wa uhai wake. Kwa hiyo na sisi waganga wa tiba asili tulikuwa tuko tayari, hatutaki kumwangusha Mheshimiwa Rais. Na tunaamini hata kuanzia sasa hivi hapa hatutamwangusha Mheshimiwa Rais wa sasa Samia Suluhu. Tutakuwa naye pamoja kwa majukumu yote ya tiba asili ili tuhakikishe kwamba hii Tanzania ya tiba asili inaendelezwa. Lakini tuna imani na serikali yetu na tunaomba kwa siku ya leo tarehe 25, Mheshimiwa sasa hivi ndo wako Chato kwa ajili ya maandalizi ya kuzika. Wenzetu hapo kwa sisi tuko pamoja na sisi wana UWAWATA. Wenzetu wengine ambao wako kule, mwenyekiti wangu wa taifa na wengine wako kule wameenda pia kutuwakilisha. Kwa hiyo tuna imani na kazi ambayo tutakaoanza nayo na Mheshimiwa Rais wa sasa ambaye atakayekuwa madarakani.